Kila mmoja moja kwa jina la Yesu ninamkabidhi mbele zako. Tunakuamini Bwana, umesema katika neno lako, kila anayekuendea Bwana na akuamini. Asubuhi ya leo ninakuamini Bwana kwa ajili ya kila mmoja moja ambaye yuko kwa barabara hii. Baba, ninaomba neema yako iambatane na watu wako ndani ya siku ya leo, ndani ya taifa letu, kila mmoja moja mahali anaingia leo, Baba ukasaidie, Baba ukafanye wepesi, Baba ukafanye baraka, Baba ukaachilie upenyo, Baba ukaachilie baraka kwa jina la Yesu. Neema yako Baba izidi kwa watu wako, usalama watu wote ni wewe Mungu uliye hai, na watoto wetu wa Kitanzania walioko mashuleni, walioko mitaani, walioko machumbani, ninaomba Bwana endelea kwa ajili ya ulinzi, endelea kwa ajili ya baraka, endelea kwa ajili ya uponyaji kwa jina la Yesu. Kila maagano, kila manuizo, kila ushirikina, kila uchawi unaoandama watoto wetu siku ya leo ninabatilisha, ninafuta, ninapangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama kinyume na kila roho ya magonjwa siku ya leo juu ya kila mmoja moja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zaidi ya yote wanaosafiri siku ya leo ninawakabidhi mbele zako. E Bwana Yesu, ninakuomba saidia wafike salama mahali wanaenda siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wapo wanaotoka nchi kwenda nchi nyingine, Baba wafike salama mahali wanaenda. Wako wanaotoka mikoa kwenda mikoa, Baba wasaidie wafike salama mahali wanaenda. Wapo wanaotoka sehemu kwenda sehemu, safari zao leo ni wewe Bwana ufanikishe wafike salama. Kila mipango ya adui shetani iliyopangwa kusababisha ajali mabarabarani, mashimo yaliyochimbwa tunayafukia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mitego iliyotegwa tunaitegua siku ya leo tena, ndani ya wiki hii tena, mwisho wa mwezi huu tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bali neema yako Baba ishikamane na kila mmoja moja siku ya leo, na ukatendee mema, na ukafanikishe, na ukainue, na ukabariki, na ukatuponye na kila ubaya, kila uovu siku ya leo, ukatuokoe kwa jina la Yesu, na yule adui mwovu shetani, kwa kila mmoja moja maisha yake na yakabidhi mikononi mwako. Wanaoingia kufanya biashara leo, Baba ukawachilie neema na baraka tena, wakakabili malango sawasawa, na Bwana ukaachilie baraka na wateja, kibali kwa kila mmoja moja wanaoingia kazini, wanaoingia kwenye biashara, Baba ukasimame pamoja nao kwa jina la Yesu. Watumishi wako tunajikabidhi mikononi mwako tena, siku nyingine ya leo, wiki nyingine hili, Baba ukatufanikishe, Baba ukatusaidie, na neema yako Mungu iwe juu yetu tena siku nyingine ya leo, na usinyamaze kwa ajili ya kila mmoja mmoja, ukatutendee mema Bwana, maana msaada wetu ni wewe Mungu pekee. Hivyo asubuhi ya leo tunajikabidhi mbele zako kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaiombea ibada hii inayoendelea mahali hapa saa hii, majira haya asubuhi ya leo, Baba ukaguse kila mmoja moja. Wako watu wanapita hapa wamekata tamaa, wako watu wanapita hapa hawaelewi kutokana na changamoto na mapito na majaribu na vita na vikwazo wanavyovipitia, lakini siku ya leo tunapoendelea kukanyaga kwa barabara hii, ndivyo Bwana ukaendelee kujitukuza na kuachilia wepesi, kuachilia wokovu, kuachilia uponyaji siku ya leo tena kwa jina la Yesu. Simama mwenyewe Bwana, ibada hii ikawe ni yenye kuokoa, ikawe ni yenye kuponya na kubariki kila mmoja moja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Msaada wetu ni wewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, jitukuze kwa kila mmoja. Watu wote hawa na wakabidhi mikononi mwako, mahali popote wanaenda leo, Baba uende pamoja nao, usituache Bwana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania siku ya leo. Tunaomba na kuamini wote, nisaidie ni kusema amen. Mungu akubariki sana unapoenda kazini, endelea kumwamini Mungu, Mungu atakusaidia. Sema amen tena. Asanteni sana watu wote ambao mnasimama na kazi ya Mungu siku ya leo. Mungu awabariki. Neema ya Bwana iwe.